Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an ila dars ra'i' jiddan al-yawm. Ndugu yangu katika iman, karibu tena katika darsa yetu ya kujifunza Quran, kusoma pamoja na kuandika. Katika darsa zilizopita tulieleza ya kwamba baada ya kumaliza hatua ya kwanza kuzitambua herufi zikiwa hazijaunganishwa, tukaingia hatua ya pili kuzitambua herufi zikiunganishwa mwanzo, zikiunganishwa katikati, zikiunganishwa mwisho, namna zinavyobadilika maumbo. Tukamaliza tukasema baada ya kumaliza hatua hizo mbili tutaenda kufanya murajaa katika kitabu cha Yassarna al-Quran. Walillahi alhamd, kitabu cha Yassarna tumefanya murajaa, tumemaliza, na tulisema tutaenda kuziangalia herufi zetu katika Quran, zile herufi ambazo tumezisoma zipo katika Quran. Na leo biidhnillahi alkarim ndiyo tumeingia katika mashaf, tumeingia katika Quran, tunaenda kuzifanyia murajaa zile herufi zetu tulizozisoma. Naam, bismillah. B, Sin, Mim, Alif, Lam, Lam, He, Alif, Lam, Re, He, Mim, Nun, Alif, Lam, Re, He, Ye, Mim, Alif, Lam, He, Mim, Dal, Lam, Lam, He, Re, B, Alif, Lam, Ain, Lam, Mim, Ye, Nun, Alif, Lam, Re, He, Mim, Nun, Alif, Lam, Re, He, Ye, Mim, Mim, Lam, Kaf, Ye, Waw, Mim, Alif, Lam, Dal, Ye, Nun, Alif, Ye, Alif, Kaf, Nun, Ain, B, Dal, Waw, Alif, Ye, Alif, Kaf, Nun, Sin, Te, Ain, Ye, Nun, Alif, He, Dal, Nun, Alif, Alif, Lam, Sad, Re, T, Alif, Lam, Mim, Sin, Te, Qaf, Ye, Mim, Sad, Re, T, Alif, Lam, Dhal, Ye, Nun, Alif, Nun, Ain, Mim, Te, Ain, Lam, Ye, He, Mim, A, Ghain, Ye, Re, Alif, Lam, Mim, Ghain, Dad, Waw, B, Ain, Lam, Ye, He, Mim, Waw, Lam, Alif, Lam, Alif, Alif, Lam, Dad, Alif, Lam, Ye, Nun. Naam. B, Sin, Mim, Alif, Lam, Lam, He, Alif, Lam, Re, He, Mim, Nun, Alif, Lam, Re, He, Ye, Mim, Alif, Alif, Lam, Mim, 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 Dhal, Lam, Kaf, Alif, Lam, Kaf, T, B, Lam, Alif, Re, Ye, B, F, Ye, He, He, Dal, Ye. Hapa juu kuna hizi nukta tatu, hizi nukta tatu, nukta tatu, lakini herufi hakuna. Hizi tukiisha maliza hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, tutakapoelekezana hukumu za Qur'an ndio tutakuja kuzisoma hizi alama tatu nini zinamaanisha. Au kwa haraka niwaibie siri, hizi alama tatu maana yake unaposoma haitakiwi usome mwanzo wa aya mpaka umalize bila ya kupumzika, na haitakiwi upumzike hapa kwenye hii alama alafu upumzike tena hapa. Maana ya hizi alama nukta tatu hizi, unatakiwa usimame katika moja ya hizi sehemu mbili. Mfano, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Nimesimama hapa. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hivyo inaruhusiwa. Au Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raib fihi hudan lilmuttaqin, hivyo inaruhusiwa. Ima usimame hapa la raib fihi hudan lilmuttaqin, au ukasimame hapa kituo cha mbele hapa, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Naam, jambo ambalo haliruhusiwi kusoma hivi Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kupita hapa bila ya kusimama hivyo hairuhusiwi, unatakiwa usimame hapa au hapa. Jambo lingine ambalo haliruhusiwi kusimama sehemu zote mbili. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hairuhusiwi. Kwa hiyo ima usimame hapa alafu huku uendelee na safari, au safari iendelee mpaka hapa alafu umalizie. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raib fihi hudan lilmuttaqin. Hivyo inaruhusiwa. Au Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, na hivyo inaruhusiwa. Hiyo ndiyo maana ya hizi alama ya nukta tatu juu. Na tunaendelea. Hayo masomo tutakuja kusoma huko mbeleni. Kila kitu unachokiona katika Qur'ani humu kina maana yake, ila tukifika katika mlango wa hukumu za Qur'ani, basi hayo mambo ni yasir, ni mepesi. Naam. Alif Lam Mim, Dhal Lam Kaf, Alif Lam Kaf, T B Lam Alif, Re Ye B, F Ye He He Dal Ye. He ikiwa mwisho inakuwa hivi, he ikiunganishwa mwanzo inakuwa hivi. Zote tumesoma hizo. Naam. Lam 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 Mim Te Qaf Ye Nun. Alif Lam Dhal Ye Nun Ye Hamza. Tulisoma kwamba hamza katika baadhi ya nyakati anakaa juu ya herufi, na akikaa juu ya herufi, ile herufi iliyombeba hamza haisomwi. Hamza ndiye anayefanya kazi. Kwa hiyo hapa tutasoma ye hamza, ye hamza. Wao hatuhitaji, wao haina kazi hapa, kazi yake tu imembeba huyu hamza, lakini katika kusoma wao haisomwi. Na alif lam dhal ye nun ye hamza, mim nun waw nun be alif lam lam ghain ye be waw ye qaf ye mim waw nun alif lam sad lam waw te. Tuliisoma kwamba kuna te za aina mbili, kuna te iliyokuwa wazi na kuna te iliyofungwa. Tau marbuta, te iliyofungwa ndiyo hii hapa. Tulisoma kwamba mara nyingi hii te inakaa mwisho wa neno, ndiyo hii hapa te, wau, mim, mim, alif. Alif daima kiunganishwa mwisho kama mnavyoona hapo. Re, ze, qaf, nun, he, mim, ye, nun, fei, qaf, waw, nun, waw, alif, lam, dhal, ye, nun, ye, hamza, mim, nun, waw, Nun, B, Mim, Alif, Alif, Nun, Z, Lam, Alif, Lam, Ye, Kaf, Waw, Mim, Alif, Alif, Nun, Z, Lam, Lam, Mim, Nun, Qaf, B, Lam, Kaf, Waw, B, Alif, Hamza, Waw, B, Alif, Lam, Hamza, Alif, Khe, Re, Te, He, Mim, Ye, Waw, Qaf, Nun, Waw, Nun, Alif, Waw, Lam, Hamza, Kaf, Ain, Lam, Ye, Ye, He, Dal, Ye. Alama ya ye hii hapa, shingo hii hapa imeunganishwa, shingo hii hapa. Mara nyingine hawakuwekei nukta kama hapa unavyoona hamna nukta, lakini tunaitambua kwamba hii ni ye kwa ajili ya hii shingo. Shingo hapa imeunganishwa, kwa hiyo ain, lam, ye, he, dal, ain, mim, nun, re, be, he, mim. Mim ndefu tulisoma ndio hii hapa, mim, waw, alif, waw, lam, hamza. Tulisoma hamza mara nyingine inakaa juu, mara nyingine inakaa chini. Kaf, he, mim, mim fupi, mim ndefu, zote tumezisoma. Alif, lam, mim, fei, lam, he, he, waw, nun. Naam. Al-Kahfi, Suratul Kahfi, Suratu Maryam. Naam. Suratu Maryam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Khair. B sin mim, B sin mim, bismi, B sin mim, alif lam lam he, bismillahi, alif lam re, he mim nun, alif lam re he ye mim, bismillahi rahmani rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaf ha ya ain sad. Ka la hawla wala quwwata illa billah. Naam. Kaf kaf he ye Kaf, he, ye, ain, sad. Kaf tulishaisoma, he ikiwa kati tumeisoma, ye tumeisoma, ain kiunganishwa inakuwa hivyo tumeisoma, sad. Yani hapa bado hivi vitu vya juu tu, tukimaliza vya juu shughuli imeisha. Ukiandikiwa neno biidhnillah utaweza kulisoma. Naam. Kaf, he, ye, ain, sad, dhal, kaf, re, re, he, mim, te, re, be, kaf, ain, be, dal, he. Tulielekeza ihe ikiwa peke yake daima inaandikwa hivi, hata siku moja haiwezi kaandikwa hivi ikiwa peke yake. Ikiwa peke yake inakuwa hivi, ikiunganishwa mwanzo inakuwa hivi, ikiunganishwa kati inakuwa hivi. Naam. He, ze, kaf, re, ye, alif, alif, dhal, nun. Umeona nun hiyo kama inataka kufanana na dhali, tofauti yao ni ndogo sana. Dhali haiunganishwi mwanzo, dhali haiunganishwi katikati, dhal inaunganishwa mwisho tu, dal inaunganishwa mwisho tu, kama hapa dali. Kwa hiyo ukiona mwanzo alafu imeendelea ujue nuni. Alif, dhal, nun, alif. Dal, ye, re, re, be, he, nun, dal, alif, hamza, khe, fei, ye, alif, qaf, alif, lam, re, be, alif, nun, ye, nun, ye. Kuwa makini sana na hii herufi ya nun. Wengi wanafunzi na wachanganya hii, wanasahau, wanaifanya dhali. Nun, ye, wau, wau, he, nun, alif, lam, ain, dhe, mim, mim, nun, ye, wau, alif, shin, te, ain, lam, alif, lam, re, alif, sin, shin, ye, be, alif, wau, lam, mim, alif, kaf, nun, be, no, afwan, be, dal, ain, alif, hamza, kaf, re, be, shin, qaf, ye, alif, wau, alif, nun, ye, khe, fei, te, alif, lam, mim, Waw, lam, ye, mim, nun, waw, re, alif, hamza, ye, waw, kaf, alif, nun, te, alif, mim, re, alif, te, ye, ain, alif, qaf, re, fei, he, be, lam. Kiona imeunganishwa mwanzo, jue lam, alif haiunganishwi mwanzo. Lam, ye, lam, ye, mim, nun, lam, dal, nun, kaf, waw, lam, ye, alif. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ye Sin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Wal Qur'anil Hakim. Yasin wal Qur'anil Hakim.
Muhammad Ahmed.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wewe guys, hey. Hey, stop. Wait up, sorry.
Naam, Ustadh Nawawi.
Sheikh Muhammad Kipanga.
Naam.
Wazazi
Naam.
nimewakamata kina Jabiri Yusufu wale ambao walitoroka darasani.
Naam.
Wanasema kwamba uliwaambia kwamba kama mtu ana daftari asiingie darasani, kweli?
La.
Sorry. Sema kwamba mtu kama ana daftari asiingie darasani.
La.
La Kiarabu cha Kiswahili.
Hapana.
Ila wametoroka tu wenyewe kidogo je?
Naam, au hapo wanaenda chimbo, yani muda wa darsa, muda wa Qur'ani, wao wanatoroka. Tangu aljumua, siku Ijumaa anafundisha, hawakuingia darasani, wametoroka, wanataka bakra hao.
Basi sawa Sheikh Muhammad, sawa tuko pamoja.
Barakallahu fik, jazakallahu khair.
Sawa.
Naam. Ye, sin, waw, alif, lam, qaf, re, alif, nun, alif, lam, alif, lam. Umeona lam hapa ipo kama alif. Ukiona herufi imeunganishwa tu ujue sio alif, ujue ni lam. Alif ikikaa mwanzo itakaa peke yake. Alif inaunganishwa mwisho tu. Kwa hiyo hapa alif, lam, na hii hapa he, kaf, ye, mim, alif, nun, kaf, lam, mim, nun, alif, lam, mim, Re, sin, lam, ye, nun. Naam, kuna aina ya re tulikuwa hatujaielekeza, ni hii hapa. Re na ze mara nyingine zinaandikwa katika mtindo huu hapa: te, nun, ze, ye, lam, alif, lam, ain. Hii ndefu hii ni ze, nukta yake ni hii hapa. Hii ndefu ilokuja hivi nukta yake ni hii hapa, ni ze. Mara nyingine re nayo wanaiandika hivi au hivi. Hii ze na hii hapa ze na hii hapa ze. Tanzila al-azizir rahim. Te nun ze ye lam alif lam ain ze. Hii hapa ni ze. Ukiona ndefu hivi alafu ina nukta ujue ze. Ukiona ndefu haina nukta ujue re. Na huku ukienda katika sura Al-Bayyina unaweza ukaiona ile re, Suratul Bayyina. Suratul Bayyina hii hapa, re hii hapa hii. Unaiona? Mara nyingine re wanakuandikia hivi badala ya hivi, lakini zote hii re na hii re. Wau, mim, alif, alif. Hii hapa kidungurushi hiki, hii ni mimu, hii ndiyo mashine. Mara nyingine inatakiwa ufanye muraja, herufi ikikushinda basi chukua chelewa kama yangu hii, gusa katika ile sehemu ya herufi, halafu ipige screenshot, halafu nitumie katika WhatsApp, niulize ustadhi, hii herufi imenishinda, hii ni herufi gani? Nitakusaidia. Mara nyingine mashine hizi sio mkono, herufi zinaandikwa katika umbo lilokuwa zuri zaidi, ndiyo kama hivi. Hii mim na hii hapa re, huenda ukashindwa kuitambua hii nini na hii nini. Kwa hiyo ukishindwa unatakiwa uwe na namba ya ustadhi, unampigia, unamuuliza, unaigusa ile herufi, alafu unapiga screenshot, unapiga picha pale, alafu unanirushia hiyo hapo herufi gani hiyo. Mimi nitakuelekeza hiyo ni herufi fulani, na popote utakapoiona utaweza kuitambua. Ili uweze kusoma kupiga hatua, unatakiwa kusikiliza mwalimu, unatakiwa kusoma we mwenyewe, pia unatakiwa kuuliza sehemu ambayo hujui. Kwa hiyo hii hapa ni mim, hii hapa ni re. Na mim, re, wau, alif, lam, alif. Na hapa naitafuta, kuna he tulizisoma zikiunganishwa kati, yale maumbo yake ni hizi hapa katika suratu Al-Qadri. Hii hapa ni he, tulishaielekeza. He ikiwa katikati inakuwa katika umbo hili. Na kwa hiyo hii hapa ni he, hii hapa ni he. Suratu. Na naona muda umeenda kwa leo, biidhnillah tunaishia hapa. Ilobaki wewe mwenyewe mwanafunzi kufanya jitihada, kuchukua mashaf, kuchukua juzuu, kuenda kuzipitia zile herufi. Sehemu ambayo utashindwa basi utamuona mwalimu. Barakumullahu fikum wa jazakumullahu khaira. Hatua inayofuata ni hatua ya tatu. Tunaenda sasa kuzifahamisha hizi alama za juu hizi: fatha, kasra, fatha, sakna, fatha ya kuvuta. Hivi vitu vya juu ndo tukikamilisha utaweza kusoma popote patakapoandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Sehemu inayofuata ndiyo katika hiyo hatua ya tatu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.